Sisi hapa hatung'anuki. Niko na mambo mawili nitasema. Issue ya Kirigiti tumekuwa na for a long time. Hata tufanye maandamano leo hatusimami. DC anajua haya maneno, ACC anajua, OCS anajua, hakuna mtu wa juu tunafanya maandamano. Gavana mwenyewe hati hajui. Niko na tangazo kwa Gavana Nyoro. Hizo soko anafungua huko, angetufungulia hapa Kirigiti kwanza. Nyumba zinajengwa tukiona, wamama wanafukuzwa Kirigiti roundabout, hawa hakuna mahali wanaenda. Kama hatujengi hapa, KeNHA hakuna barabara itajenga pale. Hatutapata haki yetu hapa na tumeenda kotini tumeshinda, sisi tuachiwe tubaki kwa barabara pale. Watu kama 100,000 200 hakuna mahali wataenda nyumbani. Tumeishi kwa kunyanyaswa sana, ni wakati tumetokea na hatuogopi mtu yeyote. Mnaogopa mtu? Haki yetu lazima tuipate wapi? Hapa tunalala kwa barabara, hakuna gari inaenda saa hizi. Kama ni justice tutaitafuta. We are the hustler to the Kiambu County.
Soko yetu ndio hii, shamba ya soko yetu ndio hii. Malalamishi yetu tunataka ifikie His Excellency the President Uhuru Muigai Kenyatta, kwa sababu hii shamba ilienda na hii shamba hata saa hii the current map 2021 inasoma Kirigiti Market. Tunaomba Uhuru Muigai Kenyatta akuje atusaidie kupata hii shamba, sababu ule governor aliyeelektiwa hapa ni kama alikufa. Shida yetu ni moja tu, shamba hatuna. Shamba tuko nayo, tumekuwa kwa KeNHA kwa muda mrefu, sababu wafanyikazi hao wenye wote unaona tuko 2,000. Sisi tunatandaza chakula zetu ama biashara zetu tunaziweka kwa barabara. KeNHA imefika mahali wanataka kuchukua barabara yao ndio waijenge, na tumepewa notice mpaka October 30th. So tulipewa 30 days tuondoke. Saa hii tumeona hatuwezi nyamaza tena, sababu ruling High Court walisema shamba ni ya public utility Kirigiti Market. Plot number 682 hapa Kirigiti. So tunaomba hii soko wafanyi biashara wa Kirigiti warudishiwe ndio waendelee na biashara yao. Wamejenga, wenye hawajajenga tunapeana 2 weeks. Kama uko na kitu yako uliweka huko, kama huko kuna fence ya mabati, akishindwa kukuja kutoa within 2 weeks, sisi tutakuja tutoe na tujenge soko zetu hapo. Wakati wa Governor Kabogo alikuwa ameigawa, kulikuwa na stage, kulikuwa na garage, kulikuwa na soko na mahali watu wenye wanauza nguo, plastics watakuwa wakiuzia. So already iko planned.
Hapa kulikuwa kumefensiwa na mabati na kulikuwa na X na kulikuwa kumeandikwa County Government of Kiambu. Sasa tulikuwa sisi tunangoja juu tulisikia kesi iko kwa court. Sasa tulikuwa tunangojea hiyo nini itolewe ndio tuingie. Sasa sisi kuona imetolewa, tumeona container. Sasa tukafikiria hizi container ni zetu. Sasa hata ndio tulikuwa tunakuja juu tukuja kwa container zetu tufanyie biashara. Tutakuwa tukiuzia hapa juu hapa ndio soko. Juu barabara tumepewa notice mpaka 30th. Na tutaki kubishana na watu wa barabara juu barabara ni lazima ijengwe. Alafu ujue sisi wenye tunafanya biashara huko vitu zetu hatunanga store, kwa hivyo tunasifungianga tu hapo hapo.